Naitwa Mike, nimefikiria nianze biashara na ile biashara nimeanzisha ni ya sisi walemavu. Walemavu wetu wengi wanapata vidonda, tunapata bed sores, na mimi nikiwa mmoja wao. Na by the way tumeanzisha kitu inaitwa, tumeenda tukatafuta diapers zile mzuri kutoka Europe. Ile diaper tunaleta inaitwa Abena. Abena ndio hii, unaona? Hii ndio Abena. Tukaleta tukasema mpaka tusaidie walemavu wenzetu. Mimi Makarina mwenyewe hii ndio huwa natumia, hakuna kuogopa. Hata mama walijitokeza kwa sababu watu walikuwa wanaogopa kuelezea mambo ya pande. Kuenda Europe tuliona zile diaper mingi zinatoka China, zinakuja ukizaa ba within 2 hours mtu anaanza kutoka vidonda. So ndio tulienda Europe tukaleta hii Abena. Hii Abena ni brand yangu, wachana na wale watu wanasema yeye a a. So nataka kuelezea Wakenya kwa upole, ndio mtu akinunua ajue ni kitu itamsaidia. Na inunua kwa sababu naamini Mungu. Shika hapa brother yangu. Hii ni ile wewe wakati uko na wakati umetoka job, umetoka wapi, ndio hii. Hebu mulikia watu wetu hapa. Hii ni Avena lakini sleep eh. Hii ni kitu ya kulalia. Unakuja unaitandika, unaitandika vizuri, unatandika wakati umetoka kazi nini. Hebu nisikie hapa Wakenya waone hii, na tunauza bei ya chini kabisa, si ndio? Tunauza bei ya chini. Unaenda unachukua hii unaitandika, ukishalala hapo ni wakati umetoa diaper yako, unalala hapa, hii inakukauza. Hii ikisha kauza wewe, ile kidonda ungepata kama zile watu wanapata utapata. Kwa hivyo hii ndio hii, kuna hata ya watoto iko hapo chini. Hii naye hii ni ile diaper ya mtoto, wale watoto wadogo wale huwezi pata nini, na hapana, tumeleta type zote. Hii naye ndio ile tunapea mtoto mdogo, wale wa mtoto wa miaka 5, miaka 10, na nitawaleta hapa. Kuna wale nita surprise, ni vile tumeleta product leo na nitawaonyesha mengi. Hii naye, hii ni ile unafunga, hii ni suruali ile. Yule amekaa na ulemavu kama mimi miaka mingi anajua maana ya suruali. Suruali ile ni ile wacha niwapee example. Suruali ni kama hii. Huyu ndio Makarina, hii ndio suruali. Unaipandiza hivi, unavaa ni kama suruali, alafu unavaa panti yako, unavaa trouser, unafunga kamsipi, unakaa kama mimi vile niko. Unakaa smart. But mimi sijavaa hivyo. Wacha niwaonyeshe ile nimevaa ndio niko smart. Na ndio unaonaga hata watu wanalalamika huyo mtu utembea usiku. No. Kuna ile ingine, hebu brother nipee ile ingine, ile ya kufunga. Mimi natumia kama hii kwa sababu nimezoea kuishi na ulemavu. Leta hiyo ya nini? Leta hii. Leta this one, nipee this one. Sasa hii unaingiza hapa katikati, unaingiza, unaileta hivi, unaileta hivi. Hii kwa watu wale wamezoea ulemavu, wale hebu nisaidie hapo ingie. Wale watu wameishi na ulemavu, wanajua ni nini nawaambia. Unaifunga vizuri, unaleta hapa. Ukishaleta hivi, hata ufai usaidiwe, ni vile hii ni kitu inateleza. Unaifunga, unafunga, unavaa pants, unasonga. Utashinda wewe, hauna kaharufu, hakuna mtu atajua wewe ni mlemavu. Watakudoubt kwa sababu umevaa Avena, watadoubt wewe kweli wewe ni mlemavu, kwa sababu umekaa masaa mangapi? 8 hours. Hii inaenda 8 hours, 12 hours na iwezi leak. Ni wewe utasikia iko na uzito, ufikirie kwenda kuitoa. Sasa tutoke hapo. Sisi kuna kitu ambayo tunaleta, hii ni ya watoto. Zile band, juu wewe ni mlemavu, huwezi tumia zile band zinatumiwa na wale wengine. Tumekuletea ya Avena. Hatutaki uwe na kidonda ama uende ukafanye nini. Tunataka uwe, tuko na kila kitu ya mlemavu ile inafaa imsaidie. Hii naye nataka uamulikia hapa. Hii ni diaper ile ambaye wewe uko na mgonjwa amelala kwa nyumba, tunakuweka, kuna kakadget tunaweka hapa, una connect na simu yako. Wewe ukienda kazini, ile Microsoft tunaweka hapa inakuwa alert. Ukiwa kazini, yule mgonjwa yangu, mama yangu, mtoto wangu, ile diaper nilimvaliza asubuhi imejaa, inakuwa alert kwa simu. Very soon ukinunua, yule atanunua hizi, by next month tutakuwa tumeleta hiyo nia kuweka, but diapers zimeshafika. Kazi kwa serikali kusaidia watu wake. Na si kazi kidogo tuko nayo, tuko na mpaka zile unakuja wewe samples. Hizi sample tutapea watu wengi, wale vijana tutapea. Wewe kama unataka kutest, una test Avena, tunakupea hivyo free. Na hatuko na mingi, sisi ziko mingi kwa wapi? Siko pale mingi, nitakuwaonyesha. So kuja muone kazi ile tunafanya, kazi ni kwa zote hizi ni Avena, type zote, size yote ile inahitajika, na tuko na mingi.
Kwa store yetu tuko na diapers mingi by the way. Watu wengi wanafikiri ni hizo tu tunawaonyesha. Hii ni store. Toka hapa wewe si mlemavu. Nafukuza wale wa vijana wangu. Ukiangalia hizi ndio diapers. Ukiangalia pale nyuma, hizi si za watu wale wanatembea kama huyu. Ukiangalia pale ndani, wale ni vijana wetu wale wanapanga vile zile diapers tutatoa, ile tutafanya kazi. Ukienda mpaka juu tuko na diapers. Chini huku ni diapers. Hapa tuko na container almost 6. Na vile saa ile nawaambia tuko na container kama 6, ni kitu ile inaonekana. Kwa hivyo naomba serikali, tumeanza kuleta vitu ile itasaidia walemavu, tumeleta diaper ile mzuri. Walemavu wengi wanashindwa kutoka kwa nyumba kwa sababu anaenda wakati anatembea na wale wengine anastick, anasikia harufu. Hii diapers italeta hiyo shida. Nataka muangalie kwa zile mnaona hapa tuko na imeleta, tunaleta trailer zingine kama 15 by tomorrow. Kwa sababu niliomba CS akasema wanataka container kama 3, na muomba CS angalie zile container tumeleta. Hebu fungua aone ni nini iko hapa. Fungua kaka simu. Hii ni container zile tumeleta.
Hata simu dad.
Hao ni vijana wanategea kazi. Sema mlemavu ako na wivu, hao wote watakula mshahara. Fungua hapo, mnataka kazi? Ifunguliwe mfanye kazi. Na mnatuombea hata sisi walemavu tukae wasafi. Fungua watu waone kazi ile inafanyika. Na ungekuwa umetoka hivyo. Sasa tupatie ni ngumu. Unajua ameifunga hivyo kwa nini? Ndio tusiwekewe diaper fake, tusiwe na kitu yoyote fake kwa zile container zetu, kwa sababu hizi zetu tunatoa Europe. Wa China wamekuja hapa Kenya wametupea vitu fake, watu wameumia.